Kabisa katika
We Talimbo. We Talimbo. Nakuomba mara moja.
Talimbo. Unaitwa. Usitafute matusi hapa ikaja kuonekana kwamba sisi ndio tunakushawishi huo ujinga unaofanya hapa. Kwa sababu kwa yeye anaona ujinga. Wewe mtu mwenyewe umeona kabisa kwamba tayari umeshampiga chini amevimba juu. Eh? Wanawake kama hawa hawakutaka kukufuata mpaka kazini. Tena anakuita jina ambalo umepewa na baba yako mzazi. Hili si kosa hili.
We koma wewe. Yaani sikupendi mbwa wewe, ungekuwa unajua sikupendi wewe. Muone ufupi kaa senene. Naongea nawe basi tu kwa sababu ushakuwa ni shemeji yangu.
Aya sawa, nisamee. Unaitwa?
Na wewe tunaenda 20.
Wewe.
Ah, nisikize MabwangaTz.
Wewe.
MabwangaTz.
Ah, unarudi saa ngapi kwanza?
MabwangaTz, ujue mapenzi siku zote hayaingiliwi. Na hayo ndio mapenzi dhahiri waliochagua.
Hapana.
Angalia umejibiwa vipi.
Mapenzi yanaingiliwa. Nisikilize mimi bwana Kapipi. Mapenzi yanaingiliwa kama unapomuona ndugu yako anaenda kupotea. Yule alitakiwa kuwa bize na kazi, sio kuwa bize na huyu mwanamke. Ujue inafika wakati huyu anakosa uhuru wa kufanya kazi kwa sababu ya yule mwanamke. Umeelewa sijui? Sasa kama anashindwa kabisa, akishindwa kabisa kumtunza ni bora mtwange talaka aende kwao.
MabwangaTz, usiwe na maneno makali kiasi hicho. Unajua wale ni wapenzi na wanapendana.
Kweli?
Sasa hapo kuna mapenzi ya aina nyingi. Kuna mapenzi ya ngono na kuna mapenzi ya watazamaji. Wale inawezekana ni miongoni mwa wapenzi watazamaji, sio mapenzi wa mtu na mke wale. Sasa mkishindwa kuwahudumia, mkiona kabisa kwamba wanawaita katika nguvu ya wao kuwazidi, mrudishe kwao. Huduma unaweza kupeleka kwao na mimba akajifungua yule. Tunateana habari za kijingajinga bana hapa.
Sawa basi.
Haya, sogea hapo.
Afu wewe ukikutana na huyo fala mwenzio asijua thamani ya mwanamke, umwambie akome. Mwanaume anakuwa mbea na mambo ya watu kama mtoto wa kike kitu gani? Atakuja kujikanyaga vibaya yule.
Mimi sijaelewa. Tatizo ni nini? Ha? Tunafuatana mpaka kazini. Hivi wewe mwanamke wa aina gani? Mbaya zaidi, huna hata punje ya aibu.
Na ndo nimesha kufuata na leo naenda kushinda nyumbani mbwa wewe.
Kwa hiyo hapa nakaa hadi saa ngapi? Wewe unahitaji kula. Pesa kula unatoa wapi? Alafu mbona unakuwa na akili za kisabengo sana wewe mwanamke?
Wale si wanakujaza ujinga, wale wenzako wanakujaza ujinga. Sasa leo hutoki humo ndani. Yaani leo unakaa humo ndani, utakunya humo, utakojoa humo. Hautoki uende sehemu yoyote. Kuhusu swala la kula usijali, mimi nitakula hata udongo. Unijue, unaleta mambo ya ajabu, unajizima data eh.
Nyinyi mnatoka na risiti kumbe? Na risiti sizioni huko. Sawa, atanieleza risiti anatoaga wapi. Sasa cha kufanya kwanza, pole, lakini tumelimaliza kwa sababu ni jambo ambalo yeye anapatikana hewani sasa hivi.
Yule jamaa akiwa kwake simu hapokei na hoga hapatikani.
Yaani mlichokifanya nyinyi na mnachokitengeneza, ndio maana nimesema mapenzi waga yana nguvu sana kuliko kazi. Leo amewaonyesha kwamba hiyo kazi amechukua mwezi mzima na hela kashakula. Na sasa hivi hayupo, ameenda kuhudumia mapenzi. Sasa cha kufanya tunatakiwa moja kwa moja mimi na wewe twende nyumbani kwake mawili. Aiza alete pesa turudi na hela hapa tumkabidhi huyu dada. Au aje kumkabidhi huo mzigo na apige na rangi leo leo. Ah, tuondoke. Asiletee sisi habari. Yaani hela anakula hapo asemi kwenye kampuni kwamba hela hii imeliwa. Twende. Yes, habari yako.
Hazijaandikwa. Hivyo mbona una kielele sana wewe? Haya, sema shida yako.
Mumeo yupo?
Hayupo. Alafu sikia. Mambo ya kufuatana fuatana mimi sipendi, unajua eh? Hivi unajua kama nakuchukia sana wewe?
Yaani ifike wakati basi na wewe uwe na akili tofauti na wengine. Yaani usipende kuwa na mdomo kama chuchunge.
Au yule mtu ambaye amekosa adabu kiasi kwamba anashindwa kuheshimu maamuzi ya watu. Eh? Natamani siku moja nifike leba, kipindi wewe wahudumu sasa wanaendelea kukupambania kutoa hicho kiumbe kutokana na ukali wa maneno uliokuwa nayo. Mbona unakosa adabu hata kwa watu usiowajua?
Alafu shemeji, sisi si kwamba tumekosea kuja hapa, ila mume wako kuna mzigo anatakiwa arudishe ofisini.
Mume wangu hayupo. Alafu wewe, mambo ya kufatana fatana mimi sipendi. Umesikia eh? Au unamtaka mume wangu nini wewe? Eh?
Mimi nikukumbushe tu kitu kimoja. Sifa kubwa ya mjamzito ni kutetea kiumbe chake kilichopo tumboni. Lakini naona sifa ubaya unaotaka kuendekeza ni ubaya mbaya sana ambao utanifanya nije leba, nije kukuchungulia. Nije kukuchungulia. Manina.
Nimewasikia. Nendeni, nendeni, nenda. Sitaki hata kukuona. Unanitia kichefuchefu tu hapa. Toka babu, umesimama usubiri nini? Nenda.
Lakini kuna muda kama utapata wasaa kwenda leba, niite nije kukuonyesha kitu.
Hebu nenda, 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 nenda. Usiniongeleshe mimi. Mimi nakuchukia wewe. Kuharibiana siku tu.
Yaani unajua nini mpenzi wangu? Mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda sana. Inafika wakati mpaka najiuliza kwamba kwa nini upendo umehamia zaidi, hususani sasa hivi upo katika kiumbe changu ndo napenda sana. Mpende sana mwanangu. Hakikisha kila kitu unafanya kwa jitihada za huyu mwanangu. Mlee katika maadili mazuri, lakini pia mimi nahitaji kuwa baba bora, yule abaki kuwa baba mlezi. Achana na yule mtu ambaye tayari ameingia katika msongo wa mawazo baada ya wewe kutengeneza kisilani. Una kisilani wewe? Yaani una kisilani mno. Yaani sawa. Jitahidi basi hata kupunguza yale matusi. Unanikosea, una nini, lakini yote najua kwa sababu ni upendo tu na kunijali zaidi. Nakupenda sana.
Najua unanipenda sana. Lakini mimi naogopa ukaribu wako na yule. Kwa sababu nahofia utakuja kumwambia siri yetu.
Ah, we acha hiyo. Mimi ni mtu mzima sana, alafu ni mtu ambaye naweza kucheza hii michezo. Hii mchezo unaitwa mchezo wa kuchezeana. Yaani yule atabaki kuwa fala, kuwa fala. Mimi ni mtiaji, yeye ni mleaji. Kwa hiyo mpe nafasi yake na heshima yake katika uleaji. Mimi mtiaji niwe pembeni, nitahudumia mimi. Na nakupenda sana wewe, napenda pia mbegu zangu ambazo zipo kwenye tumbo lako. Napenda sana jamani.
Mabwanga, kumbe na huku nafika.
Mamae.